News katika kaunti ya Kisumu.
Tukisalia na hayo, katika kaunti ya Nairobi, maandamano ya viongozi na wafuasi wa NASA yaligonga mwamba, huku polisi wakishika doria maeneo mengi katikati mwa jiji wakiwazuia waandamanaji kukaribia afisi za tume ya uchaguzi. Maandamano yaliendelea maeneo kadhaa nchini ikiwemo Mombasa, Kitui, magharibi ya Kenya na hata Embu, kama mwanahabari wetu Jeff Kirui anavyotuarifu.
Jengo la Anniversary Towers, makao makuu ya IEBC, hali ilikuwa shwari. Kundi lolote lililojaribu kuandamana likikabiliwa kwa vitoza machozi, sio katika barabara ya University Way au barabara ya Kenyatta Avenue. Bora tu waandamanaji wazipate fursa kufika nje ya afisi za IEBC. Baadhi ya waliojiamini wakikamatwa,
Sijapigana na mtu, hata sijafanya nini. Wachana na mimi bwana. Wachana na mimi, sijakosea mtu. Hata nimekosea nani?
japo wakiponea kufikishwa kituo cha polisi kutokana na uwepo wa kamera zetu, wakati ambapo polisi wanatuhumiwa kuendeleza ukatili dhidi ya waandamanaji. Wafuasi wa NASA katika kaunti ya Nairobi wakisema kuwa Ijumaa watawasili tena kusukuma gurudumu la shinikizo dhidi ya afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba na maafisa wengine 11 kuondoka afisini kama ilivyodokezwa na kiongozi wao Raila Amolo Odinga.
Wapende wasipende, tuta demonstrate, tuta demonstrate, na the more wanazidi kutusumbua ndio the more wana to ignite kabisa.
Maandamano ya wananasa iliyoratibiwa kufanyika siku ya Ijumaa itawabidi wabuni mikakati mingine kuhakikisha kwamba wafuasi wao wanafika katika majengo ya IEBC, ikizingatiwa kuwa hii leo maafisa wa polisi walishika doria kuhakikisha kuwa wafuasi hao hawatafika kokote karibu na jengo la Anniversary Towers. Katika kaunti ya Embu, hata hivyo, imekuwa mguu ponye kwa waandamanaji, huku wafuasi wa NASA na Jubilee wakikabiliana. Kisa ni maandamano. Maandamano pia yamefanyika maeneo kadhaa nchini ikiwemo kaunti ya Mombasa, Trans Nzoia, huku Kajiado mipangilio hiyo ikitibuka. Jeff Kirui, KTN.